Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mama Dangote ambaye katumiwa salamu, katumiwa video ya salamu kutoka kwa Tiffah, ameweza kuipata video.
Okay. E bana, japokuwa Kiswahili kwamba shikalamoshi.
Tiffah anasema kwamba hebu tumsikilize Tiffah hapo kidogo.
Shikamoo bibi, nakupenda sana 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 sana.
Kwamba Tiffah anasema shikamoo shibibi.
Shikalamoshi. Shikaramoshi.
Shibibi.
Shikaramoshi bibi, nakapenda sana sana sana.
Nakapenda. Ni kitu unajua katika stage ya kwanza.
Yule huyu ni mzungu huyu.
Manake hapo tunaona kabisa kwamba improvement ni kubwa sana.
Yeah. Kwa hata kama amekalilishwa na aliyekuwa anamrekodi anamwambia sema kwamba shikamoo bibi.
Anaonekana uelewa wake ni
Sasa yeye shikaramoshi, yani ile akataka tena arudie tena shikamoo, yani shikaramoshi, shikamoo bibi, shikaramoshi bibi.
Nakupenda sana.
Unaona? Lakini anajitahidi
Shikamoshi bibi, shikamoshi bibi. Anasema shikamoshi bibi. Nakapenda sana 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 sana.
Sana sana. Unajua
So ni hatua nzuri, ni hatua nzuri ambayo kama mtoto anayejifunza.
Kafikia.
Manake unajua hata katika ukuaji kuna stage.
Hivi nilikuwa najiuliza, unajua hapa nilikuwa nakaa tunaongea, nilikuwa nawaza. Zari kaondoka Bongo Bongo 2018.
Yeah.
Tiffah alikuwa na miaka 3.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alikuwa na, manake pale walipokuwa Tanzania huku, walipokuwa huku, yani walipokuwa wanakuja huku Tanzania walikuwa wanaongea Kiswahili, alikuwa anamuongesha tu Kiingereza.
Wakina Tiffah. Tiffah kwa miaka 3 anaongea?
Miaka 3 na unaweza kuongea, unakuwa na basi ya vitu unakuwa unavijua. Si ni sana Dylan alivyo.
Alikuwa anaongea Kiingereza.
Kiingereza.
So tulikuwa tumeona hata babake nini akembeba nini kizungu sana. Sema babake naye pia unyamwezi mwingi.
Na naye babake unajua ndo wale wale ambao tunasema wazazi ambao wenyewe wajifanya wanaongea sana yai.
Baba, wewe unajua kabisa wewe ni manyema ndani ndani kule.
Kuliko Unajua wanajifanya tu kuongea ni sawa tu na anogolai. Yaani wanajifanya Kiingereza sana, yai linapanda kuliko magimbi. Maana yake magimbi wanaona hii Kiswahili sisi hatukitaki. Umeona? Lakini mheshimiwa ashasema mnaongea Kiingereza. Wakati Kiingereza, Kiswahili ni lugha sasa hivi si ya 7 duniani bora, inafanya vizuri. Alafu nyewe mnakuwa mnaongea Kiingereza. Kwa Tiffah bana sivyo anajitahidi.
Tiffah anajitahidi na bibi yake ameweza kuipata video na ameiposti, Mama Dangote huyo. Na baada ya kuiposti unajua tena ndo katumiwa salamu.
Okay.
So inabidi na sasa hivi Zari the Boss Lady anatuma video moja. Si kwamba labda anaposti alafu eti waje waichukue.
Waje wa download.
Anamrushia. So anamrushia kama ni WhatsApp.
Okay.
Kama ni nini? Lakini ili mradi video imefanyaje?
Iwafikie.
Video imefika bila kupita sehemu nyingine Yote.
yoyote.
Hapo ndio ujue kwamba connection ipo kubwa sana kati ya Zari the Boss Lady na hii familia. So Mama Dangote ameweza kuipata video na kuandika kwamba marhaba Latifa. Anasema nakupenda pia zaidi na zaidi.
Mjukuu wangu wa pekee nakupenda zaidi na zaidi. Kwa sababu yule ndo mjukuu wake wa kwanza wa mtoto wake wa kiume Diamond Platnumz. Kwa anajivunia kuwa na katoto kama kale. Anajivunia, lazima ajidai kwamba mimi nina binti yangu, nina kijana wangu, amezaa mwanamke na mwanamke na mjukuu wangu wa kike. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwa Mama Dangote, na kibaya zaidi, kizuri zaidi Mama Dangote huwa wanasema kwamba yule mtoto anafanana na yeye.
Na yeye.
Kwa hiyo ndio furaha kubwa sana ambayo anajivunia, anasema mwanangu, mjukuu wangu nafanana naye, mjukuu wangu nini maji tamara pacha wangu. Maana anampenda sana mtoto. sana.
Anampenda sana.
Yaani Mama Dangote, Zari, Diamond wote wanampenda huyu mtoto.
Ndo moyo.
Yeah.
Sasa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba shikamoo bibi, nakapenda sana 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 sana. Akaweka vimoji fulani vya love na kucheka sana.
Okay.
Unaona vimoji fulani vya love na kucheka sana. So hapa hivi naona comment za watu ni nyingi ambazo wamekuja kujibujibu hapa. Na huyu hapa anasema kwamba hiyo shikamoshi mimi niko hoyese. Kwa sasa kwamba ameongea Kizingara au Kiswahili. Kwa sasa kwamba umejua kunivunja mbavu jamani. Kwa hiyo unarudia kama mtoto alivyosema. Sasa kwamba alafu huyu dogo jana kani DM bwana.
Da. Kweli?
Yeah, anaitwa Lily Vibe man. Anasema kwamba jana huyu mtoto kani DM.
DM.
Kwa sasa kwamba anakapenda kamoshi.
Anasema
Shikamoshi bibi.
Anasema tete huyu anasema kwamba anakapenda kamoshi. Kuna sasa kwamba mjukuu Kiswahili cha Kimarekani aje akae na bibi yake jamani, ajue na Kiswahili cha bibi yake pia. Kuna sasa kwamba shikamoshi shibibi nakapenda sana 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 sana. Kuna sasa kwamba Tiffah Kiswahili kinakupiga chenga hatari. Kuna sasa kwamba shikamoshi shibibi nakapenda sana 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 sana. Kuna sasa kwamba njoo uone Tiffah alivyoongea Kiswahili kizuri jamani. Kuna sasa kwamba shikamoshi bibi. Kuna sasa kwamba shikamoshi, umenichekesha sana Mama Dangote. Kuna sasa kwamba mtoto na bibi yake Latifa anakuwa kwa spidi hatari. Kuna sasa kwamba pacha yake anasema kwamba pacha yake Suni shall be anasema kwamba she will be good with Swahili baby step miss aka Miss Boutique. Kuna sasa kwamba mashallah nakupenda sana katoto ketu. Kuna sasa kwamba shikamoshi Princess Tiffah. Kuna sasa kwamba wow, yani Tiffah ni Mama Dangote mtupu kabisa. Kuna sasa kwamba Tiffah ka beautiful sana ise kama mama yake vile. Kuna sasa kwamba sasa au na wewe umeambiwa shikamoshi. Really, yeah, huyo really vibe man, maana yake aliyerudia huyo. Sasa kwamba wow, amazing, adorable princess. Huyu hapa anasema kwamba God bless you always. Sasa kwamba jamani kweli damu ni nzito kuliko maji.
Okay.
Kwamba kweli damu ni nzito Ukimuona tu Tiffah umemwona Mama Dangote.
kuliko maji. Mama Dangote.
So kuna huyu mwingine anasema kwamba jamani mtoto arudi kidogo Uswahilini japokuwa japo apate vitu vitatu vya Uswahilini.
Vya Uswazi.
Sema akiingia Uswahilini anaweza akatitia Uswahilini patambwa.
Ya, useme kwa malezi ya Mama Dangote, malezi ya Diamond hawezi akaachiwa. Hawezi akawa na uhuru. Yaani tena bora hata kule kwa mamake kuna vitu ambavyo anavipata huku hawezi akavipata.
Kweli?
Kwa sababu atakaa na bibi yake, labda atakuwa anampeka mara moja moja, anatoka anafanyaje, anarudi. Yule ni star, ni star atakuwa hata kama akitembea anatembea kwenye tinted. Tiffah kumuona ni hela. Yaani hela si vile ni dhahabu. Yaani hela si muda anazaa mtoto anakuwa na jina tayari. Ni star wanamtegemea sasa hivi. Kwa hiyo anajivunia.
Anajivunia sana.
Sana.
Huyu mwingine anasema kwamba nasemaje, nakupenda sana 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 sana. Kuna sasa kwamba pacha wako, kuna sasa kwamba Tiffah nakupenda sana. Kuna sasa kwamba Shikamoshi SBB nakapenda sana Tiffah Dangote. Kuna sasa kwamba pacha wa mama etu Mama Dangote anasema kwamba na shingo zao za twiga. Kuna sasa kwamba tunakupenda sana Tiffah. Kuna sasa kwamba eti nakapenda sana. Kuna sasa kwamba Tiffah unaniua jamani, sijawahi kucomment hapa, umenifanya leo ni comment. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki bwana. Kwamba bwana, Kwamba sijawahi kucomment hapa ila leo
Wanatoa ya moyoni. kwenye page ya Mama Dangote.
Umenifanya ni comment.
Okay.
Kwa kwamba jamani Tiffah wetu sio shikamoshi ni shikamoo. Kwa sasa kwamba anasemaje jamani hadi raha. Kuna sasa kwamba pacha kiboko huyo. Kwa sasa kwamba pacha Mama Dangote badala ya kusema na kupenda eti nakapenda katoto na minyota yake mjini. Kwa sasa kwamba shikamoshi shibibi nakupenda sana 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 sana. Sasa kwamba jamani Tiffah Kiswahili kwamba Kiswahili kimempiga chenga kidogo. Kwa sasa kwamba shikamoshi bibi nakapenda sana. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.